Naam, basi karibu kwenye taarifa za Jamvi la MBCI usiku huu tunapokutana tena. Jina langu ni Ann Ngugi na bila shaka naomba radhi kwa mwenzangu Wilson Kamiti ambaye ataweza kuwa nasi hii leo, lakini tunatumai kwamba hiyo kesho ataweza kuungana nasi. Wagombeaji wa nyadhifa za MCA hapa mjini Nakuru katika wodi ya Kivumbini leo walifanya maandamano ya amani kushinikiza zoezi la teuzi za mchujo kufanywa upya. Na wakazi kutoka mjini Taveta wameghadhabishwa na kufeli kwa kura za mchujo wa vyama vya ODM na Jubilee katika maeneo mbalimbali ya mji huo.
Haki yetu ni nomination.
Haya yanajiri hapa mjini Nakuru. Hii ni baada ya vyama vya kisiasa kushindwa kuendesha shughuli ya kura za mchujo wiki iliyopita. Zoezi hilo lilitupiliwa mbali na chama cha ODM baada ya kukumbwa na ghasia zilizochochewa na madai ya kukosekana kwa majina ya baadhi ya wagombeaji.
Sijapiga kura, tunasikia kwamba kuna mtu amepewa nominations, na tumeamua kusema kwamba kama hakuna nominations Kivumbini, haki yetu.
Waandamanaji hao wamesema ODM inafaa kutoa cheti cha Wilbur Onyango ambaye ni mgombeaji wa kiti cha MCA hata baada ya teuzi hizo kufutiliwa mbali. Kulingana na madai ambayo yametolewa hii leo na ODM ni kwamba eneo la Nakuru Mashariki linalopakana na mtaa Kivumbini hakutafanyika teuzi zozote za ODM.
Tunasikia tu kijana ametoka from nowhere kwa sababu ya pesa ameuziwa certificate. Kwa nini? Tunataka tupige kura.
Na katika eneo ndogo la kata ya Taveta, mchujo wa ODM utafanyika katika maeneo tano yakiwemo ya Njukini, Madakini na Lilela Chala. Hapo awali ODM ilipanga kufanya kura za mchujo katika kaunti nzima ya Taita Taveta tarehe 18 Aprili, lakini baadhi ya maeneo hayakufaulu kufanya kura hizo za mchujo kutokana na kutokuwepo kwa mipangilio ya upigaji kura. Licha ya uchaguzi huo kupangiwa kufanyika tena tarehe 22 mwezi huu, bado haukufaulu, hii ikiwa ni kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya humu nchini.
Nakala hii nimeichukulia muda, nimeiandika. Hii ni ahadi yangu kwenu.
Baadhi ya wakazi wamedai wanasiasa wanapaswa kukubali kushindwa, kwani wengi wa wanasiasa wanataka mchakato huo kurudiwa upya kote nchini. Na katika habari nyingine, eneo hili la Migori wakazi hao walionekana kutoridhika. Hii ni baada ya shughuli ya kura za mchujo kucheleweshwa kwa muda. Tom Boy Oloi ambaye ni mratibu wa ODM eneo hili la Migori amedai kuchelewa kwa zoezi hili kumechangiwa na hali mbaya ya barabara katika baadhi ya maeneo hayo.
Nimeenda huko Suna East, nimepata watu wote wamepiga kura. Niliingia hapa saa 10 mpaka saa hizi sijapiga kura, nimesimama, nimerudi, nimekaa, hata chai sijakunywa, sijui ni nini, simu asiingii. Si mbona wanatutesa na kura ni haki yetu?
We were seeing the party officials actively participating in politics, which is not advisable. So we are advising the party officials so that at least they have some transparency, so that we are not frustrated the way we are seeing it. Because the citizens are frustrated because of what? Because of the differences in politics among the leaders.
Jotham San, Jamvi la MBCI.